Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Jifunze Kiswahili with Bi Mercy. Ni wakati wa hadithi. Hadithi yetu leo ni kuhusu chura na kipepeo. Najua tayari unajua hadithi kuhusu chura na kipepeo, na kama hujui ni wakati wa kujua hadithi hii. Kwa hivyo hiki ni kitabu ambacho kinaitwa Chura na Kipepeo. Chura is a frog, Kipepeo is a butterfly. Nataka uangalie ngozi ya kitabu hiki, kimeandikwa na nani? Na Mercy W. Kihugi. Unamfahamu? Haya basi wanafunzi, tuanze hadithi. Mko tayari? Haya basi. Chura mdogo alikuwa anakaa kwenye jani kubwa la kijani. A small frog was sitting on a big green leaf. Alikuwa akitazama ndege angani. He was looking at the birds in the sky. Ningependa kuruka kama ndege. I wish I could fly like the birds. Alifikiria chura. The frog thought. Unamwona chura hapo akifikiria? Naam, anafikiria anataka kuruka kama ndege. What does that mean? He wants to fly like the birds. Ghafla, ghafla means suddenly. Ghafla, kipepeo mrembo mwenye mabawa ya rangi nyingi akaruka karibu yake. Karibu naye, samahani. Ghafla, kipepeo mrembo mwenye mabawa ya rangi nyingi akaruka karibu naye. Suddenly, a beautiful butterfly with colorful wings flew near him. Habari yako? How are you? Nataka uwaone hapo hapo sasa tuna chura na kipepeo. Sasa chura alikuwa anawaza akitazama ndege angani, alafu kipepeo mrembo amekuja karibu yake au karibu naye akamwambia, "How are you?" Akamsalimia. Alimsalimia vipi? Habari yako? How are you? Alisema chura. Nzuri. Sasa nani anajibu? Kipepeo. Hebu jibu kama kipepeo. Kipepeo is a butterfly, remember? Nzuri. I'm fine, alijibu kipepeo. Mabawa yako ni ya ajabu. Your wings are amazing. Ni nani alisema hivyo? Chura anamwambia kipepeo kuwa mabawa yake, mabawa are wings, are amazing, ni ya ajabu. Kipepeo alisema nini? Wewe ukiambiwa kitu chako ni kizuri ama ni cha ajabu utasema nini? Asante. Na hivyo ndivyo kipepeo alisema. Asante, thank you, alisema kipepeo. Nataka muone kipepeo aliye na mabawa, mabawa, mabawa ya ajabu. Ningependa kupepea kama wewe. I wish I could fly like you. Nani alisema hivyo? Chura alisema kwa huzuni. The frog said sadly. Kipepeo alitabasamu. The butterfly smiled. Wewe unaweza kuogelea, siwezi kufanya hivyo. Sasa kipepeo anamwambia chura. Chura amemwambia mabawa yako ni ya ajabu, ningependa kupepea, to fly, ningependa kupepea kama wewe. Lakini kipepeo akamwambia, wewe unaweza kuogelea. Kuogelea is to swim. Mimi siwezi fanya hivyo. You can swim. I can't do that, said the butterfly. Chura alifikiria kwa muda. Hebu tufikirie kama chura. Fikiria kama chura alifikiria kwa muda. The frog thought for a moment. Ni kweli?
That's true, alisema Chura. The frog said. Kila mtu ana uwezo wake maalum. Kila mtu ana uwezo wake maalum. Everyone has their own special skills. Ah, Chura aliambia nani? Aliambia kipepeo. Chura na kipepeo walicheka pamoja. The frog and the butterfly laughed together. Sasa wote wamefurahia. Chura alitaka kuwa kama kipepeo ili awe na mabawa na apepee, wings and to fly. Naye kipepeo alitaka kuogelea kama nani? Chura. Lakini walisahau kuwa kila mtu ana uwezo wake. Everyone has their own special skills and so do you. Hata wewe una uwezo wako maalum. Rafiki yako ana uwezo wake maalum. Kwa hivyo usione uwezo wa rafiki yako alafu useme mimi siwezi ruka, mimi siwezi kimbia, mimi siwezi shinda. Hapana, wewe pia una uwezo wako maalum. You also have your special or your different abilities and you should be proud of that. Ni kweli chui hawezi vaa ngozi ya simba. Sasa nani anasema? Kipepeo. Ni kweli chui hawezi vaa ngozi ya simba, alisema kipepeo. That's true. A leopard cannot wear a lion's skin, said the butterfly. Naam. So you can't wear anybody's skin. You can't have your friend's abilities. Kwa sababu kila mtu ana uwezo wake maalum. And you need to be proud of yourself rather than compare yourself to others. You notice your own abilities and be proud of yourself. Take pride in them. Furahia, jivunie uwezo wako, si uwezo wa rafiki yako. Sasa umesoma nini kutokana na hii hadithi? Nitakwambia nimesoma nini. Mimi nimesoma kuwa nisijilinganishe na rafiki yangu. Ninaweza ona uwezo wa rafiki yangu na nimpongeze, lakini nisihisi vibaya kuwa rafiki yangu ana uwezo fulani na mimi sina huo uwezo. Mimi pia nina uwezo wangu maalum. Wewe umesoma nini? Niandikie hapo chini. Tumefika mwisho wa hadithi yetu wanafunzi, na kama unataka kitabu hiki unaweza kipata. Kwa hiyo unaweza niandikia hapo chini kama pia unataka hiki kitabu ili usome nyumbani. Kitabu hiki pia kina maswali ambayo unaweza kujibu. Alafu isitoshe, kitabu hiki kina benki ya maneno or a word bank. Na si hayo tu, kitabu hiki pia kina a word puzzle ambacho hapa kinasema uko tayari kupeleleza maneno. Are you ready to be a word detective? Unaona? Kitabu kizuri kabisa. Na tumefikia mwisho wa hadithi yetu wanafunzi. Kwa heri ya kuonana. Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze.